Time mamangu.
Time ndo ile, muda ndiyo hule. Of course ni leo Jumatano, na kama umesikia kuanzia mwanzo, it was jamani, it's hip hop, hip hop, hip hop. Kwa hiyo leo ni all about hip hop, na sasa basi yuko hapa Ommy Daddy pamoja na Ghetto Ambassador, amekuja leo kutusalimia, amekuja kututembelea.
Oh yeah. Oh.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ommy, karibu sana. Ghetto, karibu sana. Ni mara ngapi kufika Crown Up?
Ah,
Hii bwana, hii ndo
Eh.
Sogeze tu.
kwa mara ya kwanza kufika hapa, nafurahi sana kufika hapa.
Yeah. Karibu.
yeah.
Naomi.
Mimi kwangu ndo mara ya kwanza bwana.
Okay. Yaani muda wote huo jamani.
Yeah, ndo mara ya kwanza. Ah, katikati tu hapa mambo yalikuwa mengi, lakini tulikuwa tunatamani kuja kwa sababu mialiko tulikuwa tunapata, sio kwamba hatupati.
Okay.
Oh yeah.
Yeah. Tunapata, lakini na ratiba nazo, lakini ndio hivyo.
Yeah. Vitu vilikuwa ni vingi.
Tunaamini kwamba mna support, kwa hiyo tunapenda. Yaani sio kwamba ndio mara ya kwanza kwa kusema ndio mara ya kwanza kupata mwaliko.
Yeah.
Mwaliko tulikuwa tunapata.
Ni mambo tu yalikuwa ni mengi.
Yeah, ni mambo tu yalikuwa ni mengi.
Basi wenyewe tumefurahi, karibuni sana na mmechagua siku sahihi sana ya kuja kutembelea, au unasemaje Travel?
Yeah.
Yaman.
Kabisa.
Hatari sana. Kwa hiyo tuko na Ommy,
Na Ghetto Ambassador.
Yeah.
tuko na Ghetto Ambassador. Nimeambiwa pia kuna brand new joint pia mmeileta.
Yeah.
Yeah.
Mmefanya pamoja au ni ya kwako mwenyewe Ghetto Ambassador?
Ngoma ni ya kwangu mwenyewe, lakini nimefanya, huyu ni producer wangu Ommy Daddy, lakini na mwenyewe pia ni msanii.
Oh yeah. Sasa hizi ndio watu wamekuwa wakifanya hivyo. Watu wameangalia Tobo wakaona kumbe wasanii sisi wanapiga hela nyingi sana, inakuwa vipi?
Hamna, lakini unajua sisi kwenye hip hop asilimia kubwa wale ambao tulipita Kilingeni Msasani wengi ni marapa. Yaani ni sawa sasa hivi asilimia kubwa ninachokwambia hiki, asilimia kubwa ya hao wasanii ambao walipita pale Kilingeni ni maproducer.
Oh yeah. Okay.
Kuanzia Ghetto mwenyewe anapiga midundo, kuanzia Wani, kuanzia Niki.
Yeah.
Yaani asilimia kubwa wale kina Disaster wote wanapiga mabiti wale. Asilimia kubwa yani ya pale. Yaani kile akikuwa tu ni sehemu ya watu wanaenda kurap, ilikuwa ni sehemu ya watu wanaenda pale kujifunza muziki.
Okay. Oh yeah. So ni kama chuo, watu walikuwa wanaenda kupokea knowledge pale.
Ni kama chuo, knowledge ya.
Utoki tu ku rap rap, unatoka pia na madini mengi.
Yaani pale utoki.
Unakuwa multipurpose, unakuwa versatile.
Yeah, yani noma noma kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Yaani kiufupi wasanii wa hip hop wana akili nyingi sana, ndio maana unakuta wanaweza wakafanya mpaka hivyo vitu vingi vingi. Unaweza kukuta msanii wa hip hop huyo ni director.
Okay.
Ndio maana umeona Majani alikuwa producer, sasa hivi ni director. Au sio?
Oh yeah.
Fid Q msanii sasa hivi ni producer.
Sasa hivi anapiga midundo Fid Q.
Yeah.
Umeona hivyo vitu?
Noma kabisa, tena midundo yake kuisikiliza unaona da.
Dr. Dre msanii na ni producer. Kanye West producer na ni msanii.
Yeah, the same.
Au sio?
Kwa DJ Diomi pale, DJ Diomi wewe ni hip hop au wewe ni wale wa kuimba imba?
Ah, yuko sawa.
Maana sasa hivi ame elevate kwenda kutengeneza midundo.
Midundo.
Wewe ni hip hop au wewe ni bana ninapokuja na masela? Okay, bana noma kabisa, kiroho safi sana. Sasa tuondoke, nafikiri ile time ya kuondoka na miondoko ndo hii, si ndio bwana?
Ah, okay.
Kwa lazima tuondoke, miondoko ndo hii, si ndio bwana?
Kwa hiyo vina mezani kidogo alafu tutasikiliza ngoma baadaye.
Tapata time ya kuisikiliza kwa uzuri kabisa.
Hakuna noma.
Producer si yupo, msanii mwenyewe si yupo.
Yeah.
Sasa sisi hip hop tuna utamaduni wetu kabisa.
Yeah,
Okay.
Lazima tuanzie hapo.
kabisa.
Wanasema hip hop is culture, si ndio bwana? Bwana Diomi. Haya bwana. Ambaye sikia ananiambia tu bwana mimi sisikii kama hii beat. Mimi kazi yangu ndogo sana kuongeza na kupunguza.
Yeah.
Wala sio neno. Ile time nasema ile time. Ile time nasema ile
Time.
Ile time.
time. Ile time nasema ile time.
Ile time.
Time.
Ile time nasema ile time.
Yeah, Kikweli nipo humble, marapa wananihofia ninapofanya yangu, ila miso mtemi kama Rambo. Ni ambassador wa ghetto na B Mweusi ndo nina run in the house, ndo maana toa now announcement kwako. Huh.
Whoa.
Niko macho vyema masaa yote 24 tazani vile sisi nzi masaa yote cheki bro, MC mwenye best flow, usinilinganishe na sifa la sifanane, so usinifananishe.
Hey. Woo. Come on.
Nimebadilika usinibadilishe, la ukitaka kumkabidhi sifa nao nikabidhishe. Yes, take a look, nimepanda bei saizi.
Get on.
Vipi unanitishia kuvimba kati ya mila bei rahisi na sila songei kwa peace la so speechless.
Woo.
Vyema sikia his stance, mwenye sikio la kufa skip distance.
Come on.
Kama Torrey, I'm doing for the record, take it easy young boy, I'm not doing for mbeleko, maana now fam.
Woo.
Mimi so boss pimbi na kili si force kingi, nikiona kwenye dili mikosi mingi.
Bow.
Do wanapiga kwa sago na wazinafika bila riba chapa note. Milango nikibisha naifungua kwa fly cause yuko na mimi ndani yangu bila shida ugomvi yo.
Hey. Let go.
Ndo maana sina ugeni na majanga, limbukeno na wanda nafanya yangu once again Soka kijanja zina hisia zigani alokuambia vinani kwamba kila mjeshi hufia vita, wengine hufa kwa ajali za dunia sigang kitaka jua samani wae na uzulia msibani.
Come on.
Alisema nobody does better not dog. Shukuru mwenye uhai na wakama mimi sema thanks God, hapa sijisifu mimi ni kama mzazi Tyson fan, ndo maana kwa na beef na wakazo Mr. Shot balozi nina
Come on, Omi. Let's go, Omi. Let's go, Omi. Let's go.
Yeah.
Hey, let's go, Omi. Let's go.
Yeah, eyo nani alenyonga beat?
Let's go, Omi.
Yeah, eyo nani alenyonga beat?
Hey, hey.
Mimi na rap najiuliza hip hop imeanzia mtani labda nani producer Gogoi huwa wafiko no sudu nguvu za giza na enjoy Omi mdadisi pata chati ndani ya Rizla jina la Omi linazidi aka Shima. Yep, sikia nitembish mwana hip hop mwenye ubavu kunguno katwa pishwa mataptap wanauza tu sokoni ndogea popote nitakapoingia wala lavo na sinzia dhamira zinedia bado hajavizingatia jap sikia wana vipashwe vya bongo flavor watakao wana rap katuni wana imani wataipoteza hip hop taingia kizani uzito tani uto usauki undani mkasi acho kati nguo jembe kalimie shambani nime wasora nembo no hisi naongea mafumbo mziki mzimu hata lisa likiri limeshamtia wazimu heka la shamba kaseri alikejeli ni bora ngenua baskeli matokeo kufeli unaonekana mzuka neli komando mtaja siri unaonekana mziki kweli kama Omi.
Come on. Let. Hey. Come on.
Yeah, nikisema mziki wote mnasema mzimu. Hiyo mziki mziki na Omi ndo mwalimu nafundisha mziki mzimu.
Mzimu. Mzimu.
Nikisema mziki wote mnasema mzimu mziki na Omi ndo mwalimu nafundisha mziki mzimu.
Mzimu.
Unajua kwa nini mziki mzimu? Kwa nini? Soka la MCs milioni una swali nitajibu mimi. Nafanya mambo ajabu nagonganisha mababu naongea neno moja tafsiri najaa vitabu. Albano waziri babu rest in peace.
Hey.
Aliye na tunda kutamani kujua yake thamani. Unajua kwa nini mziki mzimu?
Bado.
Kwa nini?
Mziki mzimu kwa nini? Let's go.
yeah, Maisha kijiji chetu mikasa kila siku, emini mchana uvivu wa wanga wana wanga bila uvivu, maendeleo kabisa yasija cha kubisha nisikize, kijiji chetu akina maisha ustimbe, naweza ukaloga ujembe kwa shikisho kalime, watu sio Masai wanatembea wameshika masime, dele ni magomvi ya mipaka, magomvi ya mashamba, kusuluhisha hadi viongozi wamesanda.
Ghetto, ghetto, ghetto. Twende ghetto, ghetto ambassador, ghetto ambassador. Nikisema ghetto, wewe unasema ambassador.
Sema ambassador, ambassador,
Ghetto, ghetto. Nikisema ghetto, wewe unasema ambassador.
sema ambassador.
Ghetto, ghetto, come on.
Yeah, niliyatafuta ya dunia, sasa nimeiacha na utafuta upendo, so nitupa mimi right here, kwa maana nipo gizani zambini, kwa imani naamini nitakufa na kufufuka nasikia kusali kila siku siachi pia kukubali kila kitu ni kazi dia, chini ya mbingu majaribu ni shazila, na utafuta upendo ulipo hata kama spark mia.
Come on.
Sijiulizi iko wapi njia, nishapotea mara nyingi, sina fast fear, naishi niwezavyo so watakavyo wenye kashila, nami kwa kuwa niko macho kwenye tasnia ya muziki, rafiki miso drug dealer, bad killer, bitch get out my way, I'll stay kama Godzilla. Si unataka kunijua kunifuatilia, uwezi jua vile ninavyojua kama upatisia hii track sikia, nipo kiro zaidi so kugas raia waswa nini kusema was clear.
Hey.
Ukiona siku hazigandilia machozi kama jide au kunywa soda tamaji bia, kashakwambia witness bad gear, utapata zero naishindana nami right here.
Eh.
Nipo imara kila mara, si masiara, so kiniletea msala wanasali kwa diagajia.
Sema bow.
Balozi wa ghetto sina lugha ya kukali pia, bado bwana mdogo ila wakubwa wananisali bia.
Eh.
Mtu kimaisha kianguka wana zaidi ya kiroho zaidi, wasiji kuvunga kama Black Spear. Vipi unasikia na unaamini wakati umefunzwa samini tusichokiona my dear, na kudokeza kwa dalili zinazoashiria ambassador wa ghetto so mwalili na kuhalilia.
Hey. Hey.
Karibu na karibisha naonikaribia, sijaribu kushangilisha naonishangilia, majaribu yanaonitisha nami natishia, kila siku napokuwa na sifa uwe naisifia.
Hey. Wow. Seven down, seven down. On me, on me now, on me now, on me now, on me now, hey, on me now. Let's go. Let's go.
Yeah. Yeah.
Let's go.
Mababa nano.
Hey, everybody, sema on me now.
Mababa nano, nigongeshe tano, nigongeshe.
Hey. Nigongeshe tano.
Mababa nano, nigongeshe tano,
Nigongeshe tano.
Mababa nano, nigongeshe tano, nigongeshe.
Nigongeshe tano.
Mababa nano, nigongeshe tano, nigongeshe.
Nigongeshe tano.
Mababa nano, nigongeshe tano, nigongeshe.
Hizi hapo.
Domo litambae michano, verse moja ni watembee. Yeah, kama unachana chana.
Twende now.
Yeah.
Yeah.
Unachana chana.
Yeah, usinipime usoni utabuge meni noma zaidi ya wasomi wenye degree na madiploma, chief wa Tanga, Suringa na Dodoma, da sikuja katreni mido tano navyo niona sauti ya Omi inapotia homa, ona ni shami godini sumu zaidi ya trachoma. Hip hop, sema hip hop.
Hip hop.
Hey, yeah. Usitoe mimba, itunze damu ili uzae. Huwezi kujua kwamba tatusaidia baadaye. Unajua dunia leo kila mtu na mwanae, chunga isitufike msemo sina mwana eleke mawe.
Gracie Samia.
Ni furaha iliyoje, naitwa baba, naitwa mama, au natake weje nife nikiwa kahaba, usijali atashiba mjukuu baba, au nadhani atokwenda shule akifika miaka 7, au kisa mikacha mtu akubana dope, jinsi navyovaa ndo unaniona kanjope ya mavazi ya kijama, usinipake matope, sio kibodi cha changani, kibebi suti, usiogope. Sikia, uwe na moyo wa huruma, usiwe na moyo wa Kiyahudi. Mwenyezi Mungu alisema kwamba Bwana Yesu atarudi, inawezekana kiumbe kilichokuwa tumboni.
Wow.
Kwa hiyo baby usimue kusudi.
Anaitwa Gracie Samia.
Rais Samia, Rais Samia, Rais Samia.
Sema Gracie Samia. Sema Gracie Samia. Sema Gracie Samia.
Yeah.
Ambassador.
Niko smart na umesira member KGB, fundi mitambo ila ndo vile mtengwa kama JCB. Maisha yangu ya mziki na yapenda kama KTB, na bimwa usifasi nyeusi nazijenga ABC. Dr. Cheza aliniambia mjuba tulelele B, mwenye sikio la kufa sikio tega sikio very speech, magizo ya tausi na mjuba alikuwa KBC.
Come on.
Zibi nyufa lisha jenga kuta super enzi street, begani nimebeba nyota skali soki nega lofa leta soga mzawa kama wani sijabeba nongwa. Ubaya lokaleta mjomba, sizalau miguu ya kuku kwani ndo inabeba mboga. Nimezaliwa mshindi sishindani kamwe, ninaijua pisi kanya ndinde Sulemani mfalme.
Makaka, naomba tusikilize ngoma.
Unasemaje? Unasemaje?
Naomba tusikilize ngoma.
Unasemaje?
Huyu anaitwa Nabii, au sio? Nabii mweusi, Ghetto Ambassador. By the way, ni heshima kwetu The Throne kumuhosti mtu kama Ghetto Ambassador. Ni mabrother ambao wamepambania game ya hip hop way back na leo tunapiga nao story hapa. Ni kitu kikubwa sana. Ghetto Ambassador, hii session mimi nilikwambia kwamba hapa anakujaga vijana wapya, lakini ukasema mimi nitakuja na mwanangu Omidadi na tutaua. Una lipi la kuongelea kuhusiana na hii session ambayo tunaitoa Vina Mezani? Sisi Jumatano yote ni kwa ajili ya hip hop na ni kwa ajili ya watu ambao hawapati airtime sehemu nyingine.
Na fly kwa sababu nafuatilia, nawaona hapa kina Bunaya, watu tofauti tofauti wengi sana nafuatilia vijana na wanafanya vitu vizuri na yani mmewafikisha wanaonekana sehemu fulani nzuri sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kipindi kikubwa sana.
Traveler aliniuliza swali kuhusiana na Bando MC na zile hela, nikakwambia hilo jibu analo Ghetto Ambassador. Eti zile hela Bando MC anatoa wapi? Hip hop inawalipa eh?
Kwanza yule haimbi, ati haimbi tena. Hip hop haimbwi. Kwanza yule afanye hip hop, yule ana rap.
Okay.
Sio msanii wa hip hop. Kwanza yani ujue mafanikio yanahitaji sifa. Cha kwanza hicho anatakiwa atambue. Kwa hiyo asidanganye watu wakaacha shule, wakafuatilia huko, wakakimbilia huko, wakaona kuna vitu fulani unafanya hivi na hivi. Hip hop wote tuna vitu vyetu binafsi tunafanya nyuma na tujitangaze. Watu mtaani wanaweza kuona unamiliki vitu kibao lakini ujishosho. Ndio kama hivyo nilivyoanza mwanzoni, mafanikio hayahitaji sifa. Watu ndio wanatakiwa waongelee kuhusu mafanikio yako. Bwana mtu fulani kafanikiwa, tumeona 1 2 3. Kwa nini alivyotoa nyimbo yake ile sijui nini na Sagodi?
Sagodi.
Kwa nini hukumuona anapost hela? Ghafla tu anataka anapost hela.
Si ndio Sagodi amebless sasa mitonyo imekuja.
Hapana, kama kabeti. Jamani tuangalie, anaweza akapewa msaada afu msaada haujifichi, msaada unakuwa na matangazo.
Kwani kubrag Ghetto Ambassador, kubrag kama vile kwa artist kama Bando, kubrag kwamba kwa msanii wa hip hop kuna tatizo.
Baadaye watu wasije wakamtangaza jamani. Hip hop hatufeki, hip hop hatufeki.
Yani kama ni zake kweli.
Sisi tumenyoka.
Tunajuaje?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha yetu mtaani tunajuana.
Yeah.
Sijui umenielewa eh? Kwa mfano mimi ukinizungumzia mtu kama Bando, sijui umenielewa, mimi Bando namfahamu, yani namjua tokea Bando anakuja studio anamchana Wakazi. Wakati huo mimi Wakazi mshikaji wangu na kesha naye studio. Umeona? Anakuja studio DC yake ya kwanza na mchana Wakazi Bando. Kuhusu Rostam zile zilivyotokea Wakazi, kama unakumbuka Bando kuna ngoma yake alimchana, mimi ndo nilimrekodi ile ngoma.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Lakini kumbuka wakati huo mimi mshikaji wangu wa kazi pia anafanya kazi kwangu.
Okay. No,
Na mrekodi Bando, lakini nasema hapo nitafanyaje?
Si biashara?
Sio, umenielewa? Hamna kipindi hiko najua kabisa Ndugu yangu naye anataka afike sehemu. Sio, umeelewa?
Tutafuta tobo.
Yeye anatafuta tobo. Kwa hiyo inawezekana, ndio maana nakwambia inawezekana kwamba leo amezipata, lakini kwangu mimi sijaona sababu ya yeye kukaa ni ile yani ndio maana Ghetto hapa amesema unajua hip hop sisi hatufeki.
Lakini sasa huwezi kujua baba Mwenyezi Mungu kambariki na leo kazipata.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Si unaona sisi tulivyokuja hapa tumekuja tumekichafua, tumechana fresh.
Yaani kama zipo watu pembeni watasema tu. Yaani kama zipo watu wa pembeni wataongea tu, bwana jamaa sasa hivi kajipata.
Kwa hiyo kubrag
Jamaa sasa hivi fresh.
So wewe uongee, wewe uongee,
kama vile haitakiwi.
Hip hop hatuko hivyo.
unaongea nini bwana?
Ninachotaka kujua Ghetto, kwa kubrag kama vile haitakiwi.
Yule so ndio maana nikwambia yule so hip hop.
Hivi ngoja nikuulize swali.
Yule so hip hop.
Ghetto. Ngoja nikuulize.
Kwa nini unasema sasa hivyo?
Unasikia?
Omi, kubrag kama vile sio hip hop.
Nataka nikwambie kitu. Wasanii wote hapa Tanzania naweza nikasema hivi wanajua kama Ghetto ni baba mwenye nyumba.
Mimi hapa, mimi 2016 nimewahi kulala kwenye nyumba ya Ghetto Ambassador.
Wewe unajua? Yeah. Sasa Ghetto
Na sio baba mwenye nyumba eti Tandale huko ndani ndani.
Mikocheni.
Mikocheni kwa Osama, yani mjini kati. Afu watu kibao kwenye game wamekaa kwake wameisha, afu ikogo roki hivi hivi.
Mjini kati. Ulimsikia Ghetto anaongea?
Sasa inawezekana labda sio mitikasi ya Ghetto. Mimi nachotaka kujua, mbona wasanii wa hip hop waga na brag? Unajua mimi ni mkali, mimi nachana sana, mimi ni noma.
Kujisifia mkali ni kawaida kwa sababu kwenye fasihi kuna majigambo, kuna falsafa.
Sasa Si ndo majigambo za najigamba nina pesa nimezipata.
Hapana bwana, majigambo jigambe
Nimepata pesa hizi
Majigambo hao ya pesa bro.
kwenye kubato tuna mtu unamwelekeza vitu. Ndio maana kuna mtu anakuambia anatisha kama Simba, mwingine anakuambia anatisha kama ukimwi.
Bando MC tafuta
Yaani wote wanatisha vile vile.
Bando MC tafuta namna ya kuelewesha mabigi.
Mabigi wanakukataa.
Wanakuambia hiyo sio hip hop.
Sio hip hop hiyo bando.
Bado na ujumbe wako watu wanakukataa.
Labda ndugu yetu amebeti.
Bana, tuitambulishe ngoma yetu bana, tukasikilize, lakini imefanya kazi nzuri sana, imekuwa kitu kizuri sana kuweza kuwa host hapa leo hii.
No man.
Yeah.
Tumeenjoy kiukweli na tumefarijika.
Thanks.
Time yetu imekwenda vizuri sana, tumeburudika kiufupi, yani tumepata ladha fulani standard, na hii ndio inaonesha kwamba ukiambiwa bana yule mtu ni bigi kwenye game unasema yeah, ana siti yake sehemu imetulia.
Noma.
Yeah.
Yani siti yake ipo tu, yani iacheni. Afu nyie gombanieni hizi siti nyingine, ila kuna bigi yuko pale na siti yake. Kwa karibuni tutambulishe ngoma then tukaisikilize.
Bwana, tunawakaribisha kusikiliza wimbo wetu mpya unaitwa Kaa Kitaalamu. Kama hapa hata bando tunamuelekeza kabisa kaa kitaalamu, au sio?
Kaa kitaalamu mzee wangu. Jama Bana.
Pia nataka ni sijui kama muda unaruhusu
Nakupa sekunde 20.
wakae waelewe kwamba sasa hivi ni muda wetu. Sasa hivi hatusikii singeli, hatusikii mapiano. Yaani ni miziki fulani ambayo sasa hivi kidogo kama vile inapotea potea.
Watu wa hip hop kwa kweli 2026 mmeamua. Watu wa hip hop 2026 watu wameamua.
Sasa hivi muda wetu.
Kwa ni muda wa hip hop. Kwa hiyo ieleweke kwamba Bongo sasa hivi ni muda wa hip hop.
Alafu pia kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe, wasiseme kwamba tu kwamba hatukuwepo. Yaani ni tulikuwepo, ni kwamba mangoma yalikuwa yanafanyika na maalbum. Kuna mtu anaitwa Nyeke kule Misufini kule Mbezi kule, kama unamjua, watunza misingi wanaachiaga kila siku, na tuna tamasha letu ile inaitwa TMT.
Oh yeah. Okay.
Tunavaa machata. Kwa hiyo magoma yapo, yani watu wanafanya kila siku. Sema sasa hivi ni kwamba ndo ile kwamba tumeshaona kwamba singeli wewe sijui ya mapiano, hem tupisheni sasa tuwaonyeshe.
Tumeamka. Basi Jumatano ipo kwa ajili yenu nyie. The Throne ipo hapa kwa ajili yenu nyie.
Na sasa hivi tunaona yani mnatisha kinoma yani.
Kenya mwezi kabisa.
Tunaona.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.